Rais wa Belarus Alexander Lukashenko azomewa wakati akiwa katika ziara ya kiwanda cha trekta, huku wafanyakazi wa kiwanda hicho wakimtaka ajiuzulu.
Na makanisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafungua tena milango na kuanza ibada baada ya kufungwa kwa takriban miezi 5 kutokana na janga la korona.
Viwanjani, Inter Milan kumenyana na Shakhtar Donetsk katika nusu fainali kombe la Europa, huku Manchester United iking'olewa na Sevilla.
Sevilla ilikuwa na watu saba kila mara ikipoteza mpira hapo nyuma.
Michezo na wachezaji ni hapo baadaye. Mimi ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anayeshinikizwa kuondoka madarakani amewaambia waandamanaji uchaguzi wa urais nchini humo hautarejelewa kamwe. Bwana Alexander Lukashenko amesema kwamba uchaguzi mpya wa marejeo utafanyika nchini humo endapo tu akiuawa na waandamanaji. Lakini waandamanaji hao wanaoshinikiza kujiuzulu kwa rais huyo walionyesha ghadhabu zao kwa kumzoea mara baada ya kutua na helikopta yake katika mji wa Minsk ili kuwahutubia wafanyakazi wa kiwanda cha serikali cha kutengeneza malori ya kijeshi. Wakati huo huo, kituo cha televisheni cha serikali ya Belarus ilionyesha kuunga mkono mgomo huo ulioitishwa na viongozi wa upinzani kwa kurusha picha za makochi yaliyo wazi badala ya kurusha matangazo ya asubuhi kama ilivyozoeleka. Akiongea kupitia njia ya video, kiongozi wa upinzani Bi Svetlana Tikhanovskaya, mgombea urais aliyotorokea nchi jirani ya Lithuania baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi wa urais, amesema kuwa yupo tayari kuwa kiongozi wa mpito wa nchi hiyo ili kuleta utulivu.
Я готова принять на себя ответственность и выступить в этот период в качестве национального лидера.
Niko tayari kuchukua hatamu za uongozi na kuliongoza taifa hili kwa muda ili kutuliza joto la kisiasa nchini mwetu na kuhakikisha hali ya kawaida inarejea tena, na pia kuhakikisha wafungwa wote wa kisiasa wanaachiliwa huru ili kuiandaa nchi hiyo kwa uchaguzi mwingine wa urais.
Чтобы мы освободили всех политзаключенных в кратчайшие сроки подготовить законодательную базу и условия для организации новых президентских выборов.
Uchaguzi wa urais utakaokuwa huru na wa haki na ambao utakubaliwa na jamii ya kimataifa.
Реальных, честных выборов. Безоговорочно принятым мировым сообществом.
Makadirio rasmi ya idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona nchini India kwa sasa imepita 50,000 kufuatia kuongezeka zaidi ya idadi ya vifo tangu wiki iliyopita. Hadi kufikia sasa idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini India ni zaidi ya milioni 2, jambo linalofanya nchi hiyo kuwa taifa la tatu iliyoathirika vibaya na janga la korona kote ulimwenguni. Ingawa India imeongeza juhudi za huduma za upimaji wa virusi vya korona, lakini idadi ya watu wanaopimwa bado ni ndogo sana ikilinganishwa na mataifa mengine. Jimbo la Maharashtra lililo magharibi mwa nchi hiyo ndilo lililoathirika zaidi na maambukizi hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 wa shule za sekondari nchini Nigeria wameanza mtihani yao ya mwisho hii leo baada ya kuruhusiwa kurudi tena darasani wiki 2 zilizopita. Masomo nchini Nigeria yaliathirika na janga la korona, jambo lilolazimu serikali ya nchi hiyo kufunga shule zote nchini humo kwa miezi kadhaa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, mitihani hiyo ya mwisho wa mwaka wa masomo ilitakiwa kufanyika kati ya mwezi Aprili na mwezi Mei mwaka huu, lakini iliahirishwa kutokana na janga la korona. Ifuatayo ni taarifa Ishaq Khalid kutoka mjini Abuja.
Wakati mitihani ya mwisho ya kitaifa kwa wanafunzi ikianza nchini Nigeria, shule zote zinazoshiriki zinahitajika kuhakikisha sheria za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona zinaheshimiwa. Ili mitihani iweze kuendelea kwa usalama, wanafunzi watalazimika kuvaa barakoa, kukaa umbali unaohitajika na pia kuosha mikono kwa kutumia maji tiririka na sabuni au vitakasa mikono. Kwingineko katika Afrika Magharibi, mitihani kama hiyo ya kitaifa vilevile inaendelea nchini Ghana, Sierra Leone, Liberia pamoja na Gambia. Lakini Nigeria ndio ina wanafunzi wengi zaidi wanaofanya mitihani yao ya kitaifa, kwani katika shule 19,000 nchini humo kuna wanafunzi milioni 1.5 wanafanya mitihani hiyo. Mitihani hii ni muhimu kwani itaamua ni nani atafaulu kuingia chuo kikuu au hata kwa alama zitakazomwezesha kupata kazi. Pia itatoa tathmini ikiwa masomo ya mitandao ambayo imekuwa ikiendeshwa na shule nyingi ina manufaa yoyote au la.
Polisi nchini Afrika Kusini wamesema kuwa mtuhumiwa aliyekamatwa kwa mauaji ya wanawake watano katika jimbo la KwaZulu Natal amejiua akiwa kizuizini. Mtuhumiwa huyo alitakiwa kufika mahakamani hii leo asubuhi pamoja na mtuhumiwa mwingine wa pili ambaye pia aliwekwa kizuizini siku ya Ijumaa kufuatia tuhuma za mauaji ya wanawake hao. Maiti za wanawake hao waliouawa zilipatikana kati ya mwezi Aprili na mwezi Agosti mwaka huu kwenye shamba la miwa katika kijiji cha Mthwalume. Na baada ya maiti nyingine mbili kupatikana wiki iliyopita, maafisa zaidi wa usalama wamepelekwa katika eneo hilo kufuatia malalamiko kwamba ulinzi katika eneo hilo ni duni. Na rais wa Israel Bwana Reuven Rivlin amemwalika mrithi wa mfalme wa miliki ya Kiarabu Mohammed bin Zayed kuzuru Israel. Mwaliko huu unafuatia hatua ya mataifa ya Israel na Emirates kurejesha uhusiano baina yao hivi karibuni. Katika barua ya mwaliko, rais wa Israel Bwana Rivlin amesema ni matumaini yake yataleta maendeleo ya kiuchumi na vilevile utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Na katika hatua nyingine, waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amesema utawala wake unafanya kila juhudi kuanzisha tena safari za ndege baina ya Tel Aviv na Abu Dhabi kupitia
Katika taifa hilo la Somalia. Kwa hiyo kujua idadi halisi ya watu waliouawa katika hoteli hiyo kufikia mpaka sasa kidogo ni vigumu.
Aidid, hoteli hii ya Elite katika mji wa Mogadishu ni hoteli yenye umaarufu gani na ina umuhimu gani katika mji huu wa Mogadishu nchini Somalia?
Hoteli hii mwanzo inamilikiwa na mbunge ambaye alikuwa pia vilevile mmoja kati ya wafanyikazi wa wizara ya fedha katika taifa hilo la Somalia, na iko karibu na bahari ya mji wa Mogadishu. Kwa hiyo ni pahali ambapo wengi wa wananchi ambao wanaishi katika mji wa Mogadishu wanakongamana saa za alasiri na pia vilevile kwa siku kuweza kuja katika hoteli hiyo kwa ajili ya burudani na vitu kama hivyo. Na kundi la Al-Shabaab pia, moja ya sababu kuu ambayo imeweza kushambulia hoteli hii ni kwamba inaamini ya kwamba hoteli hii ni pahali ambapo anasa na vitu kama hivyo vinafanyiwa. Kwa hiyo hoteli hii ni hoteli kubwa na ni hoteli ambapo wanakongamana maafisa wa serikali na pia vilevile watu ambao wamekuja kwa ajili ya burudani katika bahari ya Hindi iliyoko katika mji wa Mogadishu.
Naam, hali kwa sasa mjini Mogadishu iko vipi takriban saa 12 tangu kufanyika kwa tukio hili?
Hali ni tulivu na serikali imesema imeweza kudhibiti na kuweza kukomesha shambulizi hilo, lakini kitu halisia ambapo wasikilizaji wa BBC Swahili wanafaa kujua ni katika mji wa Mogadishu njia zote muhimu katika mji huo kwa sasa hazifanyi kazi na zimefungwa na serikali ya chini ya mji huo wa Mogadishu kwa sababu ya kuhofia mashambulizi zaidi kutokana na kundi la Al-Shabaab.
Naam, ni mahojiano yangu hapo awali na Ibrahim Aidid wa BBC.
Naam, hili si shambulio la kwanza kutokea nchini Somalia katika siku za hivi karibuni. Katika kipindi cha takriban miezi miwili iliyopita, zaidi ya shambulizi au mashambulizi 8 yametekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab nchini humo. Lakini kwa nini kumekuwa na mashambulizi mengi hivyo? Nimemuuliza swali hilo Daktari Mustafa Yusuf wa taasisi ya HON.
Ni kwa sababu Al-Shabaab wanaona kuwa uchaguzi unakaribia nchini Somalia na wanataka kueneza taharuki ili Wasomali waone kuwa wao bado wapo na wanaweza kushambulia serikali na wale ambao wana support serikali ya Somalia. Ndiyo maana wamezidisha mashambulizi yao hivi punde. Lingine ni kuwa kuna mvutano mkali sana ndani ya Somalia kwa wanasiasa na haswa ndani ya parliament ya Somalia. Kwa hiyo wao wanachukua ile hatua yao ya kuzidisha mashambulizi ili kuonyesha pia wananchi kuwa wao wapo na wanaweza kuifanya nchi iweze kuendelezwa vizuri.
Daktari, wanamgambo hawa wanaonekana kuchukua mwelekeo tofauti wa kuteka nyara migahawa kinyume na ilivyokuwa hapo mbeleni. Ni kwa nini?
Magaidi huwa mara kwa mara wanabadilisha ile tactics wanatumia kushambulia. Mimi naamini Kuwa kwa sasa wamebadilisha tactics zao kwa sababu ya kuweza kueneza taharuki zaidi na kuweza kushikilia sehemu kwa muda kabla wale maaskari hawajakuja na kuwashambulia na kutatua matatizo ambayo Al-Shabaab wametekeleza. Ni vile tu kuonyesha kuwa wao wanaweza kuingia sehemu na kuchukua sehemu na kukaa nayo kwa muda fulani, na sio tu kulipua vilipuzi na kutoroka.
Daktari, kinyume na kuwalenga watalii au raia wa kigeni, wanamgambo hao wanaonekana kuwalenga haswa wenyeji, wanasiasa na raia wa Kisomali ambao wamerudi nchini, ambao wanajaribu kuinua uchumi au kufufua uchumi wa taifa hilo.
Ni kwa sababu vikundi vya magaidi hawapendi maendeleo, hawapendi kuona kuwa ile order imerejea ndani ya nchi, hawapendi kuona kuwa nchi yenyewe inaendelea. Na wale wa Somalia ambao wanatoka ugenini wanaleta mali zao ndani ya Somalia ili kuendeleza Somalia, wanaona kuwa ni tisho kwao. Kwa hiyo wanawapiga, wanawashambulia ili kutuma ujumbe kuwa wao hawatakiwi ndani ya Somalia, kwa sababu wao wenyewe ni tisho kikundi cha Al-Shabaab.
Majeshi yaliyo chini ya muungano wa AMISOM bado yanaendelea kuweka doria nchini humo zaidi ya miaka 10 sasa, lakini bado tunaona Al-Shabaab wakifanya mashambulio yao.
Ya kusema kweli, majeshi chini ya mfumo wa AMISOM wako tu mijini Mogadishu, Kismayo na miji mingine mikubwa mikubwa. Ukiangalia kule mashambani, Al-Shabaab bado wapo na wanaendelea kufanya taharuki, na wao wenyewe pia wanachukua kodi mpaka hata ndani ya Mogadishu mara kwa mara. Kwa hiyo jeshi la AMISOM kwa maoni yangu ni naona kwa ni wachache sana na hawawezi kusambaa nje ya miji ya Somalia ili kuweza kukabiliana na Al-Shabaab na wengineo ambao wanawapiga.
Katika mantiki hiyo, ni nini kinapaswa sasa kuongezwa ili kuhakikisha kwamba nguvu ya Al-Shabaab inasawazishwa?
La kwanza ni kuongeza wanajeshi chini ya mfumo wa AMISOM ili waweze kukabiliana na Al-Shabaab, waweze kusambazwa nchini nzima Somalia ili waweze kukabiliana na Al-Shabaab na sio tu kuwekwa mijini, wao pelekwe mpaka mashambani. La pili ni kukabiliana na ile ideolojia mbofu ya Al-Shabaab. Kumbuka kuwa ile ideolojia ya Al-Shabaab ina India bado wanaeneza ideolojia hiyo, na ideolojia hiyo inakubalika na Wasomali wengi, na bila ya kupigana na ideolojia ya Al-Shabaab, sidhani kama AMISOM ama serikali ya Somalia wataweza kuangamiza Al-Shabaab.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia. Zaidi ya watu 17 wafariki huku mamia wengine wakijeruhiwa katika shambulio la kigaidi lililofanyika katika mgahawa wa Elite mjini Mogadishu, Somalia. Na makanisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafungua tena milango na kuanza ibada baada ya kufungwa kwa karibia miezi 5 kutokana na janga la korona.
Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Linus Mwashigadi. Matangazo haya kumbuka vile vile katika mtandao wetu bbcswahili.com au vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tuelekee nchini Tanzania sasa, ambapo rais wa taifa hilo John Magufuli anayemaliza muda wake kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ameisifu jumuiya ya kimataifa kwa kulegeza vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa nchi ya Zimbabwe tangu mwaka wa 2000. Rais Magufuli amesema hayo hii leo katika mkutano wa 40 wa SADC ambao umefanyika kwa njia ya video, huku yeye akijiunga kutoka ikulu ya Chamwino mjini Dodoma. Mwandishi wetu Abubakar Famau alifuatilia kikao hicho na sasa tunaungana naye kutoka Dodoma. Famau, hatimaye Rais Magufuli amemaliza muda wake kama mwenyekiti wa SADC. Je, katika hotuba yake ya mwisho kama mwenyekiti amesema ni yapi mafanikio yake makuu?
Naam, Rais Magufuli hii leo ameainisha baadhi ya mafanikio ambayo amesema yamefanyika katika kipindi chake akiwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo, na miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuimarishwa kwa suala la ulinzi na usalama, lakini vile vile kushughulikia baadhi ya migogoro ikiwemo ile ya DRC na Lesotho. Na Rais Magufuli vile vile amezungumzia utengamano wa kiuchumi pamoja na kuanzishwa kwa baraza la biashara la SADC ambalo lilizinduliwa hapa nchini Tanzania. Lakini kwa ufupi tumsikie na yeye mwenyewe anapozungumzia baadhi ya mafanikio ambayo anasema yameweza kufanyiwa katika kipindi chake.
Kwenye mkutano wa 39 tulipitisha azimio la kuondolewa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Jamhuri ya Zimbabwe. Kwenye azimio hilo pia tulipitisha tarehe 25 Oktoba ya kila mwaka kuwa ni siku maalumu ya kupinga vikwazo ilivyowekewa Zimbabwe, ambayo po nchi wanachama zitakuwa zikiadhimisha kwa kufanya mambo mbalimbali. Inatia moyo kuona kuwa kama tulivyokubaliana tarehe 25 Oktoba 2019 tulitekeleza azimio hilo. Vile vile baadhi yetu tulijumuisha swala la kuondolewa kwa vikwazo kwa nchi ya Zimbabwe kwenye hotuba zetu kwenye mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kutokana na hatua hizo, baadhi ya mafanikio yameanza kupatikana. Mathalani, Umoja wa Ulaya umeanza kuona umuhimu wa kutatua mgogoro wa kibinadamu nchini humo kwa kutoa misaada na kuonyesha utayari wa kusaidia utaalamu kwenye sekta mtambuka za maendeleo ya kiuchumi.
Naam, sauti yake Rais Magufuli. Famau, mbali na hayo, mkutano huu umefanyika katika mazingira tofauti leo kutokana na janga la korona. Labda viongozi wa ukanda huo wa kusini mwa Afrika wamezungumziaje hali hiyo?
Naam, Rais Magufuli alikiri kwamba mazingira ambayo yamefanyika kwa mkutano huu ni tofauti na ilivyokuwa matarajio ya wengi, kwa sababu ulikuwa ufanyike kule mjini Maputo, lakini haikuwezekana kwa sababu ya kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa corona. Na hapa kwa ufupi vile vile alikuwa alilizungumzia suala hilo.
Mkutano huu unafanyika katika mazingira ya tofauti sana ikilinganishwa na mikutano mingine ya wakuu wa nchi iliyowahi kufanyika kwenye historia ya jumuiya yetu. Mtakumbuka kuwa leo hii tulipaswa tuwe tunakutana kwenye jiji zuri la Maputo nchini Msumbiji kwa ajili ya mkutano huu ambako nina uhakika Mheshimiwa Rais Nyusi alikuwa amejipanga kutupokea vizuri sana. Hata hivyo, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona tumeshindwa kukutana ana kwa ana na badala yake tumelazimika kufanya mkutano huu kwa njia ya mtandao. Zaidi ya hapo, nitumie fursa hii kurudia rai yangu kwa nchi zinazoendelea kuangalia uwezekano wa kusamehe madeni au kutoa misaada ama mikopo isiyo na riba au yenye masharti nafuu kwa nchi zinazoendelea zikiwepo nchi za SADC ili ziweze kukabiliana na athari za kiafya na kiuchumi za ugonjwa wa korona.
Naam, ni sauti yake Rais Magufuli akizungumzia kikao cha leo cha mkutano wa SADC ambacho kama ulivyosikia Lines kimefanyika kwa njia ya video. Ndio hali mpya ambayo tunajipata ndani yake kwamba mambo yamebadilika, si kama kawaida.
Ni kawaida kwa sasa.
Ndio hali kawaida ya maisha, sawa sawa.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba ripoti kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO inasema kuwa takriban bilioni 1.5 ya shughuli za kimasomo miongoni mwa wanafunzi kote duniani zimesitishwa kutokana na kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje. Nchini Nigeria, shule zimefunguliwa hii leo huku zaidi ya wanafunzi milioni 1.5 wa shule za sekondari wakitarajiwa kufanya mitihani yao ya mwisho. Lakini wanafunzi hawa wamejitayarisha vipi kwa mitihani hiyo baada ya masomo kukatizwa kwa miezi kadhaa? Angugi anawasilisha taarifa iliyoandaliwa na Isha Khalid kutoka Abuja, Nigeria.
Are you ready? Yes. I want to hear you as if. Are we ready?
Ni kwenye mojawapo wa maelfu ya shule nchini Nigeria. Hii inajulikana kama Prime Scholars, ambapo watahiniwa wa mwaka wa mwisho watashiriki mitihani yao. Wanafunzi wanaingia mmoja baada ya mwingine, na inadhihirika wazi kuwa wana uangalifu mkubwa wa kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona. Kwa mfano, wamevalia barakoa na vilevile wanaangalia kuwa wametengana mmoja kwa mwingine. Hata jinsi watakavyokaa, viti vyao vimetengana. Bila shaka wamepoteza miezi mingi kutokana na virusi vya korona, wakati ambapo shule zilipofungwa, lakini sasa wana furaha kuwa watashiriki mtihani mkubwa wa kufuzu katika mtihani huu muhimu wa kuwapandisha ngazi hadi vyuo vikuu au taasisi za juu za elimu.
Is that understood? Yes, sir. Very good. Do you have any question?
I'm kind of nervous.
Nina wasiwasi kiasi.
Oh, I don't think that the 2 weeks the government gave us is enough to prepare for exams, but I'm hoping the exams will go well.
Sidhani kuwa kipindi cha wiki 2 ambacho serikali ilitupatia kujiandaa kwa mtihani kitatosha.
Since lockdown, personally, I've been studying or trying to study little by little.
Natumai kuwa shughuli ya kuandaa mitihani itakwenda vizuri. Tangu vikwazo vya kutotoka nje, mimi binafsi nimekuwa nikisoma.
So that gave me enough time to prepare and all that. Ordinarily, by now, we should have been either done or halfway through our exams and ready to enter university.
Tunajaribu tu kusoma kidogo kidogo. Kwa kawaida kipindi kama hiki tungekuwa katikati ya mitihani au tayari imekwisha, na tungekuwa tunajitayarisha kuingia kwenye vyuo vikuu, lakini kama ilivyo, kila kitu kimechelewa.
But ordinarily, by now, we should have been either done or things were delayed.
Reading very difficult. I became so lazy that Because I was like, okay, we're going to resume, and they didn't give us a specific date.
Kusoma peke yako ina changamoto zake. Unakuwa unahisi uvivu, hasa kuwa haikuwa wazi wakati tutakaporudi shuleni.
So if I'm supposed to read for 4 to 5 hours, I'll limit my time to just 2 to 3.
Kwa hivyo, ikiwa nilifaa kusoma kwa saa kati ya 4 au 5, nilijipata nikisoma kwa saa kati ya 2 au 3.
So I realized that I was slacking behind and I needed to cover all the topics, what we've done.
Hapo nikagundua kuwa nilikuwa nyuma mno na nilihitaji kuwajibikia muda huo, kwa kuwa kuna masomo mengi ambayo sikuwa nimeyafanya, ilinibidi nianze kuharakisha.
I needed to really to move forward. Yes, I'm ready for the exams because I know that throughout the lockdown, even though I was a bit lazy, I'm ready for the exam.
Marufuku ya COVID-19 ilikuwa kipindi cha kutojua yajayo kwenye akili za wanafunzi wanaofanya mitihani na jamii zao. Gloria Oladipo alitumia muda huo kusaidia mama yake katika biashara ya ufugaji wa kuku.
Being stagnant for very long period of time.
Huku Gloria na wanafunzi wengine wakifanya mitihani yao ya mwisho, vyuo vikuu na taasisi zimefungwa. Mitihani ya watahiniwa wa mwaka wa mwisho katika vyuo vikuu haikufanywa. Kwa hiyo hakuna mahafala hadi sasa mwaka huu wa 2020, na kwa hiyo kuna dhana kuwa wanafunzi wachache watajiunga na vyuo mwaka ujao. Waziri wa Elimu Chukwuemeka anaeleza.
So we can't allow the pandemic lock down the children or lock down their future.
Hatuwezi kukubali janga hili kufungia maono ya siku za usoni za wanafunzi.
We want them to stay alive, and we've given all those space, and that's why we've provided all the guidelines that you can't reopen these places or use these institutions not do socially distant desks for use hand washing, sanitizers, all of that.
Tunataka waendelee kuwa hai na usalama, ndiposa tukaweka vikwazo ambavyo shule haviwezi kufunguliwa ikiwa havitaheshimiwa, kuhakikisha kwamba viti vimetengwa na pia wanaosha mikono na kutumia vitakasa mikono na mambo kama hayo. Watoto hawajapoteza chochote. Mimi naona wamesoma mambo mapya.
There's no substance. We're not lowering any standards.
Walikuwa nyumbani, lakini hawakufunga akili na vichwa vyao.
The standards are the same. The children have not lost anything. Children have not lost anything. In fact, if there's anything, they've learned new things.
Huku wanafunzi wa shule za sekondari wanaomaliza wakiwa wanafanya mitihani yao, mamilioni ya wenzao wale wa shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vikuu wangali nyumbani huko nchini Nigeria. Cha msingi kwa wote ni kwamba wanahisi na wanaelewa athari za jinamizi la korona ambalo limewaathiri au limeathiri masomo yao.
Ni Ann Ngugi huyo akiwasilisha taarifa ya Ishaq Khalid kutoka Abuja. Na